Lakini mimi ambalo nataka niseme ni moja tu, ni kwamba kila nchi ina historia yake, ina siasa zake, ina mazingira yake, ina matakwa yake ya wananchi wao, na hayo ndio huwa yanayofanya nchi iende namna gani. Nimekuwa ninasema hata kuna mambo ambayo sisi tunaweza tukayaona ya ajabu, kama hapa kwetu tulivyokuzwa na kuambiwa kwamba nchi haina dini, tusiendekeze mambo ya dini katika utawala, katika uendeshaji, katika uongozi. Lakini kwa wenzetu, kwa mfano Lebanon, wa Lebanon wao dini imekuwa ni changamoto ya jamii yao, na ikafika hadi kuondokana na changamoto hiyo, katiba yao ikawekwa kiasi ya kwamba rais lazima awe ni Mkristo, spika awe Muislamu wa madhehebu ya Shia na waziri mkuu awe Muislamu wa madhehebu ya Sunni, nadhani kitu kama hicho. Sasa ninachokusudia kusema ni kwamba kila nchi ina muktadha wake katika kila jambo. Kwa hivyo huwa inafanya jambo lake kulenga kupata jawabu katika ile ambayo wao wanaona ni changamoto katika eneo hilo. Sasa mimi nilikuwa nadhani hizi siasa za mivutano mikubwa sana katika mambo mbalimbali hapa Zanzibar ambayo yamekuwa yanaleta mpasuko, ile polarization ya jamii kwamba inapasuka katikati katika kila jambo. Hivi leo kama ili tunalojadili, wapo ambao wanashikilia kabisa kwamba ule ulikuwa ni uhuru bandia. Mimi nakumbuka niliwahi kuandika makala ya kujibu kwamba upi uhuru sahihi na upi uhuru bandia, na nikahoji vitu vingi mule, vingi tu, hasa vya kisheria na hata vya kisiasa, kwamba vipi utasema ni uhuru bandia. Ni lugha ya kisiasa tu ya kutaka kuhalalisha mambo, lakini ukweli unabaki kwamba limepasua jamii, na kuna haja ya hivi sasa kuondokana Zanzibar bila kuondokana na mambo ambayo yameleta mipasuko, tukaweka dhamira ya kuondokana na mambo ambayo yanaleta mipasuko katika jamii, inagawa jamii, basi maendeleo yetu na mshikamano wetu katika nchi itakuwa ni ngumu sana, na hakuna nchi ambayo inaweza kujijenga, kujiimarisha na kuleta maendeleo na mustakabali na tija kwa wananchi wake kama hakuna ile national cohesion, kwamba watu wameshikamana. Hapa watu wamegawika sana katika kila mambo. Sasa nilipenda fikra aliyotoa mmoja kwamba labda hata katika hili tutafute middle way ambayo itakuwa ni jambo ambalo ni la maridhiano zaidi kwa Wazanzibari, kwa sababu mpaka leo siasa za miaka ya 60 zinaandama bado, limekuwa ni jinamizi ambalo linaiandama jamii. Wapo ambao wanaamini kwamba kwa dhati kabisa kwamba uhuru ule, kutokana na propaganda iliyoendeshwa kubwa sana, wanaamini kabisa kwamba ule si uhuru. Lakini utajiuliza kama haikuwa uhuru kweli, Muingereza na uelewa wake wote alikuwa pale amefanya usanii. Umoja wa Mataifa kuipokea wale walikuwa ni usanii. Mataifa yaliyosupport ile Zanzibar kujiunga na Umoja wa Mataifa ilikuwa ni usanii. Nchi zilizopokea mabalozi wa Zanzibar ilikuwa ni usanii. Wawakilishi wa mataifa 70 waliokuja hapa kushuhudia yale ilikuwa ni usanii. Vyama vilivyoendesha siasa hapa na zikaingia katika uchaguzi zilikuwa ni usanii. Kwa hivyo huwezi kupata hoja ambazo ni zamani, lakini pamoja na yote imegawa jamii. Kwa hivyo nalodhani mimi tufike pahali tutafute middle way, tuondokane na mambo ambayo yanatuletea mipasuko, hata kama hayana uhalali kwa upande ambao unaona hivyo.
Na upande mwingine, kama nilivyosema, unaona mapinduzi hayakuwa ya lazima. Mpaka leo Zanzibar hapa amegawika, sasa mapinduzi hayakuwa ya lazima, ilikuwa ni uvamizi tu kutoka nje na watu wamekuja, na ndio kama alivyosema mzee Profesa Ibrahim Nuru, anasema watu wenyewe hawakuwa Wazanzibari, walikuwa ni akina Okello, akina Inji na akina Mfarinyake ambao walivamia. Kwa hivyo tayari jamii imegawika, inaona kwamba hawa wanaona ndio mapinduzi ndio yaloleta uhuru wa kweli, hawa wanaona yale ni mavamizi na yameleta mauaji makubwa ya kimbari kabisa. Watu wameteswa, wamenyang'anywa, wamedhulumiwa, wamefanywa yaliyofanywa. Kwa hivyo mpaka leo jamii zimepasuka katika mambo mbalimbali, na wengine mpaka leo wanasema sawa, hata kama yalikuwa ukichukulia yote kwamba yalikuwa ni mapinduzi, yaite mapinduzi, yaite kulikuwa na ukandamizaji, hakukuwa na haki, kulikuwa na dhuluma za uchaguzi, kwa hivyo mapinduzi yalikuwa halali, yalikuwa haki. Wanajiuliza mpaka leo, hata kama jambo limekuwa ni haki yako, lakini haki yako ile umeipata kupitia mauaji makubwa ya watu, kupitia vitendo ambavyo dunia vimevirekodi kwamba vilikuwa si vitendo vya kuheshimu ubinadamu na utu. Sasa kama haki yako uliipata kwa njia ya kisheria, njia ya kiustaarabu, njia ya kiutulivu, kama vile uhuru uliopatikana Tanzania bara, okay, ni jambo moja. Lakini kama hata ingekuwa ni haki yako, mimi nataka for the sake of, kwa ajili ya madhumuni ya mjadala, tusichukulie kabisa kwamba hayakuwa na uhalali, tuchukulie yalikuwa na uhalali, lakini ni halali yako, ni haki yako, lakini haki yako ambayo umeipata baada ya kuwa umekanyaga maiti, maiti na maiti na maiti, kwa sababu tu ni haki yako. Kweli kitu hicho ambacho hao ambao maiti zao zipo leo bado wapo ambao mpaka leo wanasononeka, ni jambo kweli la kufaharika nalo, la kushereheka nalo, la kugharamika nalo? Linajenga kweli jamii na mshikamano au linagawa zaidi? Sasa hapa ndo ninaposema kwamba watu wa focus zaidi katika hali ambayo itajenga umoja bila ya kulazimisha kwamba utadhani utawaweza fikra za watu za kuzilazimisha. Watu waelekee zaidi kujenga umoja, kujaribu kusahau mambo ambayo yamepita, kuweka middle way, kuweka njia ambayo itawaunganisha watu, na ndio kama lililofanywa ile kuleta serikali ya umoja wa kitaifa. Halikuwa na dhamira yoyote. Tulitizama kwamba nchi yetu iko hivi na hali zetu ziko hivi, kwa hivyo kwa kujenga umoja, kwa kujenga mustakabali wetu, tuende katika utaratibu wa kwamba wananchi watakapoamua, basi tuende katika hali ya kwamba sauti zao ndio ambazo zitaamua na chama kitashiriki namna gani katika kuongoza serikali ile, ambayo mimi wanasema siku zote tumeiita serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kiuhalisia ni serikali ya uwakilishi wa uwiano, kwamba ni serikali ya kudumu ambayo utashiriki katika serikali ile kulingana na kuwiana na kiwango gani wananchi wamekuchagua. Sasa kama tulivyofanya hivi, hili nadhani tushuke zaidi katika mambo mbalimbali, tuweke njia ambayo itakuwa inaunganisha Wazanzibari badala ya kuendelea kila leo na kila kesho matukio, kila aina ya jambo inakuwa inagawa jamii yetu. Mimi leo kusema la kweli, nilikuwa nataka niwe ni msikilizaji zaidi, lakini kwa vile umenitaja nikaona sio heshima kufunga mdomo, kwa hivyo nimalizie hapo.
I understand lawyers always talk. Kwa hiyo nimekuelewa. Okay, so swali langu kwenu ambalo nilikuwa ninatamani kama tungeweza kusaidiana for the benefits ya mjadala kwamba Zanzibar imefikisha miaka 58 ya uhuru. Sasa hebu tuangalie kwamba miaka 58 by now kama ni mtu mzima, ni babu. Sasa tuje kwenye maendeleo kwa miaka 58 hii ambayo tuna celebrate independence, tunaweza tukasema kwamba maendeleo at least Kwa Wazanzibari? Na hapa siongelei yale, yani siongelei sijui kulikuwa kuna hospitali ngapi ngapi ngapi, I don't want kwenda kwenye hizo takwimu, lakini hali ya maisha ya Wazanzibari ikoje? Kwako kaka Awadhi.
Hili la maendeleo ngoja niligusie tu kidogo. La maendeleo tumekuwa tunalichanganya sana, na huwa tunasema tu kwamba tumeendelea kwa kutoa takwimu za wingi wa maskuli, za kilomita za barabara na za wingi wa zahanati hivi na hospitali na mambo mbalimbali. Lakini na ukisema kwamba hatujaendelea, wanakubamiza na hizo takwimu na kukuona kwamba huna hoja. Lakini maendeleo ni mjadala mpana, na husemi kwamba umeendelea au hukuendelea kwa sababu ya kuangalia vitu hivyo pekee, ulipotoka na ulipo. Lazima uangalie muda ulionao, uliotumika, rasilimali zilizopo, factors kama za utulivu, factors mbalimbali, alafu uone, je, hapa tulipo ndipo ambapo tungetegemewa kuwepo? Sio tu kwamba tulipotoka tulikuwa na skuli 4, leo tuna skuli 10, kwa hivyo ni maendeleo. Ndio, ni maendeleo, lakini skuli 10 hizo kwa kipindi ambazo wewe umeongeza skuli 6 kwa kipindi cha miaka 58 na kwa rasilimali zilizopo. Kwa hivyo mimi nadhani suala la maendeleo kwa upande wa Zanzibar lina mambo mengi ambayo lina, na si kwa Zanzibar tu, hata kwa sehemu nyinginezo. Maendeleo lazima uangalie na muda, uangalie na rasilimali zilizopo na kwa nini tuko katika hali hiyo. Na vile vile hayo nimezungumzia maendeleo ya vitu tu, maendeleo ya vitu. Na maendeleo ni relative, kwamba wewe leo ukiwa una kipato hichi, ukinasuka hapa ukawa na kipato cha juu zaidi, umeendelea. Kwa hivyo ni relative na kufananisha na ulipotoka. Lakini maendeleo zaidi katika hali ya nchi, maendeleo, umeleta maendeleo gani katika kuwaunganisha watu, kuwa taifa, kuwa watu wamoja, kuwa watu wanao enjoy uhuru wao, wenye uwezo wa kujiamulia mustakabali wa maisha yao, kujiamulia aina ya uongozi wanaoutaka, kuweza kuwa na uhuru wa kuzungumza, kutokuwepo kwa ukandamizaji na sheria ambazo ni haya ndio mtu kujisikia huru na kujisikia ni maendeleo. Kwa hivyo nadhani mimi ninachotaka kusema ni kwamba maendeleo ni dhana pana sana. Ingawaje unaweza ukasema leo ukitizama Zanzibar, mtu atakayekuja atakwambia Zanzibar kuna magari mengi hivi sasa, if at all kama hayo ndio maendeleo, kuna majumba, kuna hivi, utaona mabadiliko yapo. Lakini je, kwa mfano wapo wanaochukua hali ilivyokuwa miaka ya 64 tulipopata 63 uhuru, 64 mapinduzi, katika miaka ya 60 wewe angalia hali ya picha, angalia siku hizo mji ulivyokuwa, angalia kiwango cha elimu kilivyokuwa, chukua miaka ile, maendeleo ya wakati ule. Je, tungeendelea kwa hatua zile zile, kwa spidi ile ile, leo tungelikuwa wapi? Angalia ile architect tu ya majengo ya mji mkongwe yale yalivyo. Na ndio maana ukiona leo watalii wanakuja hapa wanashangaa yale majumba nini, usione wanashangaa bure bure pale, wanashangaa kwamba hili jumba, milango hii na majumba haya limeandikwa pale 1942. Anatizama yeye anakotoka katika nchi leo zilizoendelea, majumba yaliyokuweko wakati wa zama za miaka 1942, anashangaa kwamba majumba ya namna hii yalikuwepo huku, nchi hii ilikuwa imepiga hatua sana. Kwa hivyo maendeleo unayatizama na muda wake, na wewe umetoka vipi leo. Angalia hali ya mji mkongwe ile ilivyokuwa mpaka leo, mji ule uko vipi? Itakupa jibu kwamba je, tumeuendeleza, tumeudumisha, tumeuimarisha au umeporomoka?
Kweli kuna maeneo mengine tunajenga, tunaendelea, lakini unaendeleza kwengine kile ambacho tayari unacho kinaporomoka, na ndicho ambacho pengine kinasaidia sana katika maisha ya Zanzibar, mambo ya utalii, mambo ya kwamba tunatambulika kimataifa kwamba ni urithi wa kimataifa. Kwa hivyo maendeleo nadhani mimi ni dhana pana sana, na jibu lake linataka uangalie vitu vingi sana. Asante.
Asante kaka Awadhi. Dr. Ligula, niliona umeblink mic lakini naomba ni kupause kidogo. Kiongozi Zito, karibu.
Asante sana, nashukuru. Kwanza nichukue fursa hii